Mzee wangu mambo vipi?
Poa, sio mzee wako, mimi naitwa shabiki wa miujiza, shabiki wa maajabu na Bimeja ni shabiki pekee ambaye nimetoka zangu Simba nikiwa naipenda, nimekuja huku Yanga na naipenda na wananipenda. Kwa hiyo hakuna shabiki yoyote ambaye anajua ladha zote za kushabikia timu hizi mbili. Na kama unaye mlete hapa.
Ah, sina.
Yes, basi kama unaye shabiki ambaye ashawahi kuwa shabiki wa Simba akawa anaipenda akaja huku Yanga akaipenda, nadhani peke yangu mimi ndio shabiki wa miujiza, shabiki wa maajabu.
Mpira umeisha 2-2, goli la Pacome, goli la Aziz Andabwile. Kwako mchezo kama mwananchi ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana na tulikuwa tunacheza kwa malengo, kwa sababu malengo ni kuvuka hatua. Na tumevuka hatua kwa kishindo. Tumeshinda away goli 3, home tumeshinda goli 2 kwa kishindo sana, magoli 5 kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Ni big up sana kwa benchi la ufundi na uongozi wa Yanga.
Kiwango cha Aziz Andabwile unaona sasa ni wakati sahihi wa kocha Morocco kumuita national team?
Of course yes, sasa unamuita nani? Umeona namna ambavyo anapambania namba na mtu anaitwa Musa Balakonte, anakaa nje anacheza yeye. Sasa kama anakaa nje Musa Balakonte manake uwezo anao. Na ukiangalia Yanga sio mara ya kwanza, ukiangalia ule ukuta nyuma pale unakuta kuna Dickson Job, unakuta nanili na Baka. Manake hawa pia wamewatoa wachezaji wa kutoka ng'ambo mpaka wanacheza wao. Kwa hiyo kiwango anachokionyesha Aziz Andabwile ni kiwango kikubwa sana, anatakiwa apate nafasi kwenye national team.
Pengine leo ungeenda na nani kama man of the match?
Mimi ningempa huyu Offen Chikola kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuja kama zao jipya kwenye kikosi hiki cha Yanga chenye watu yani chenye wachezaji ambao kwenye usajili wa maana sana. Alafu anacheza hana wasiwasi wote, yani anacheza fikiri anacheza na JKT Ruvu au anacheza na Mashujaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi binafsi nimemwangalia, nimeona baadaye atakuja kuwa mchezaji mkali sana kwa sababu anatafuta nafasi. Umeelewa? Anatafuta nafasi kwenye kikosi ambacho kina wachezaji ambao ukitajua mmoja mmoja majina yao unaweza ukaogopa. Kwa hiyo Chikola mimi amenifurahisha sana japokuwa timu nzima imecheza vizuri, lakini Chikola ukiniambia man of the match nampa yeye.
Goli 3 ugenini, goli 2 nyumbani, lakini maneno bado yanabaki kwa mingi kuwa mwalimu bado timu haichezi vile wananchi wanavyotaka, ni ile pira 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 mipasi mipasi.
Nani anasema hivyo?
Ukipita Instagram unaona maneno ni mengi, yani mwalimu bado timu wachezaji hawako fit, yani kuna maneno mengi.
Au watakuwa labda ni watu ambao hawajui mpira. Mpira ni nini? Mpira Pele mchezaji wa dunia alisema kwamba mpira ni magoli. Umeelewa? Huyu mwalimu amepewa mechi 6 mpaka sasa hivi na ameshinda zote. Sasa wewe shabiki wa Yanga unalalamika nini? Hao sio mashabiki yani sio mashabiki wa mpira na sio mashabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga anapoona timu inashinda anatakiwa ashangilie. Kuna wenzetu hapa wanakaribia msimu huu wa 4 hawajapata, hawajanyanyua chochote. Umeelewa? Lakini wamekuja kufurahia kwenye jezi tu kuskani. Yaani jezi kuskani mtu anafurahia. Sasa wewe shabiki wa Yanga, timu yako inashinda au furahi. Mwenzako jezi na skani anashangilia. Kwa hiyo huyo sio shabiki. Na kama unaweza ukanitajia majina yao ili nikaangalia kwenye mfumo, unitajie majina yao nikaangalia kwenye mfumo, inaweza kuwa sio mwanachama wa Yanga. Maana kuwa shabiki wa Yanga sio shida. Umeelewa? Lakini anaweza kawa sio mwanachama vile vile. Kwa hiyo utanitajia majina yao hao mashabiki ambao wanalalamika ili niangalie kwenye mfumo, pengine hata hawajalipa kadi zao za wanachama wala sio wanachama wa Yanga.
Wachambuzi hao wamekuwa wakichambua chambua sana.
Sasa hivi kuna wachambuzi bana, sasa hivi wachambuzi hakuna. Wachambuzi unaona sasa chambuzi ni shabiki. Yaani kuna wachambuzi unaona sasa anapozungumza unajua shabiki. Sikiliza, Tanzania kitu ambacho tulichokosa na kitatupeleka pabaya sana, hawa wachambuzi wa sasa hivi ambao wanachukua chukua bahasha bahasha. Yaani kuna wakati mpaka unasikiza redio au unasikiza maoni ya mchambuzi wewe unashindwa kuelewa. Yaani wamejivika ushabiki kwa sababu ya kupokea pokea vitips tips vidogo vidogo. Wananikela na wananikwaza sana.
Mchambuzi gani tena unataka kumsema hapo ambaye anapokea vibahasha, ni shabiki wa timu?
Yaani unawajua, yani sikiliza wewe kama kuna wengine wamejitangaza. Kwa mfano kama Jeffrey anakuambia mimi shabiki wa Simba. Nanili huyu nani Shafi Dauda tunajua wa Yanga. Huyu Maeso tunajua kabisa wa Simba. Acha hao wanaojitaja. Kuna wengine hawajitaji lakini ukimsikiza unajua sasa huyu, yani mpaka anakukwaza. Mchambuzi wa mpira, umeelewa? Unatakiwa ulishe watu chakula ambacho mtu akisikia sasa huyu anachambua mpira. Lakini unashangaa, yani kwa kifupi wachambuzi kwa Tanzania pengine wako hata wanne wafiki.
Kwa mfano nani mchambuzi?
Siwezi kuwataja wasije wakapata sifa, lakini kiukweli hawafiki hata wanne.
Swala la mwalimu kufanya rotation inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ya leo Yanga kuchelewa kupata matokeo.
Sio kuchelewa kupata matokeo. Tunacheza kwa timing, kwa sababu ukiacha mechi hii ambayo tayari tulikuwa tuna mtaji wa magoli 3, kuna mechi ambayo tunaenda kucheza tarehe 29. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukafungulia booster wakati una mechi nyingine ya ligi na una mtaji wa magoli 3 na unacheza uko home. Kwa hiyo swala la mwalimu tumwachie mwalimu. Sisi mashabiki tukae kwenye engo yetu ya ushabiki. Yaani tukiingilia majukumu ya mwalimu tunakosea. Unajua tatizo la sisi pengine wabongo sio wote lakini baadhi tunajivika vitu, yaani wewe mchambuzi, wewe refa, wewe linesman, wewe nini. Tumwachie mwalimu na timu, tusimpe pressure. Kwa sababu hata mimi ningekuwa leo hii ni Ni kocha wa Yanga, maana ningepata pressure. Ukimtoa mtu unaingiza mtu. Yaani kila nafasi moja kuna wachezaji wengine mpaka wakati mwingine watatu. Ukiangalia nafasi ya katikati pale kuna Mudathiri, kuna huyo nanili, kuna Kauma, sijui kuna wakina Adabu. Yaani wachezaji ni wengi. Kwa hiyo kocha lazima utulie ili uweze kufanya maamuzi ambayo ya maamuzi nini. Kila mchezaji anatakiwa acheze kwenye timu.
Tumalizie hapo na kauli moja kwa mashabiki ambao wanampa pressure mwalimu.
Hao sio mashabiki wa mpira. Pengine labda wanachokaa wao wanavuta tu tasbihi na kusali rozari, siku moja Romain Folz apoteze mechi ili waje waseme tulisema. Sikiliza, hakuna timu yoyote duniani ambayo haiwezi kupoteza. Hakuna mwalimu yoyote ambaye hawezi kupoteza mechi, lakini tuangalie kinachohitajika nini kwenye mechi husika. Mpira ni magoli, mpira sio kucheza vizuri. Kwa mfano leo ukisema sisi tumecheza vibaya, ina maana wewe sio umecheza vizuri au na wao wamecheza vibaya?
Wote sawa.
Kwa wote tumecheza vibaya.
Kawaida.
Kwa si hatujacheza vizuri na hawajacheza vizuri. Mwisho wa siku unaporudi nyumbani kama wewe shabiki wa Yanga, unaulizwa labda na mtu wako ngapi ngapi, utasema wale wamecheza vizuri.
Wale wamecheza vibaya.
Mpira ni magoli. Kwa hiyo shabiki yoyote wa mpira, hasa mashabiki wenzangu wa Dar es Salaam Yanga Africa, tusiingie kwenye mtego. Wenzetu hawa nguvu mbili, wao hawajapata kombe, hawajashinda kwenye mechi 6 mfululizo, lakini wanafurahia kwenye kuskani jezi tu. Yaani mtu kuskani jezi tu anafurahia. Sasa siku ikitokea wametufunga watafanyaje? Kwa hiyo tutoke kwenye mitego hiyo, tuipende timu yetu, tuichangie timu yetu kwa maana ya kukata kadi za wanachama na tulipie, ili uwe mwana Yanga kamili. Usikae kwenye mitandao kwa sababu bando lako labda umekaa kwenye wifi una chat chat ujinga ujinga. Wewe kama shabiki na mwanachama wa Yanga, uwe mwanachama, ulipie kadi yako ya wanachama na uache maneno maneno. Hayo maneno maneno ni upande wa pili kwa nguvu mbili na timu nyingine, lakini sisi Yanga ni watulivu, tunakaa tunaangalia soka, matokeo kila siku, yani kila siku, yani sisi Yanga mboga mbaya kuku. Yaani kuku kwetu sisi ndio mboga mbaya. Kwa sababu kila siku la tu. Sasa pengine kuna baadhi ya hawa unaoita wewe mashabiki wanataka siku wapate ziki. Unajua ukiwa unapata la, unapata la, unapata la, wanatamani siku moja upate shida. Naamini hao baadhi ya mashabiki hao wanatamani siku waone timu inafungwa ili waje kusema kama tulisema.
Bwana, shukrani.
Asante sana.